Poa.
Hongera kwa kutoa taji hili la ngao ya hisani mwaka 2020.
Nashukuru, hongera na wewe. Au wewe sio JKT?
Mimi JKT, Jeshi la Kujenga Nchi.
Sasa wewe hongera na wewe. Kwa sababu ile ilikuwa inacheza leo ni timu ya Tanzania.
Kwa hiyo hongera yetu sote.
What?
Hongera pia kwa watu wa Mpenja TV
Ni kweli. Mwambie ni Baraka, hongera sana.
kwa ushindi. Tuambie namna ambavyo umefanikiwa kwa sababu tunajua wewe ni mtendaji ndani ya klabu ile. Mpaka leo hii JKT inatoa taji hili la ngao ya jamii. Yapi ambayo yalikuwa yanaendelea nyuma ambayo yamekuwa chachu ama chachu ya ushindi huu ambao umepata dhidi ya Yanga?
Siku zote sisi tumekuwa kwenye timu hii imekuwa bora. Imewahi kuchukua, unajua timu hii imewahi kuchukua kikombe cha ligi mara 4 mfululizo. Tumewahi kutoa mfungaji bora, anafunga magoli 30 30 misimu mitatu. Fatuma Swalehe kitu nini? Leo 33, msimu ujao 31, sio kesho 30. Si ndio? Asilimia kubwa ya wachezaji wa national team wa nchi hii wanatoka JKT. Sawa. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa muda mrefu tumeijenga na tunajenga kwa wachezaji wa ndani peke yake. Kwa tulichokiona leo hapa ni mwanzo. Tuna wachezaji wengine wa under 20, under 17 ambao wengi wao wanacheza national team, watakuwepo wakisaidiana na dada zao ambao wanaanza kidogo kidogo kuondoka kwenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo siri kubwa ni kwamba tumekusanya vijana wa Kitanzania wanapambana na makocha wa Kitanzania, tunatengeneza timu ya ushindani ya Kitanzania ili tuchukue vikombe Tanzania na nje ya Tanzania.
Mchezo dhidi ya Yanga ulikuwa na ugumu kiasi gani?
Mchezo leo ulikuwa mgumu kwa sababu Yanga tuliowazoea wale wa kuwafunga tu kirahisi rahisi, sio Yanga tuliocheza nao leo. At least walao leo walikuwa na mpango, walikuwa na wachezaji wenye ushindani kulinganisha na msimu uliopita. Tuliwafunga hawa nyumbani na ugenini. Rahisi tu. Sasa hivi tungekuwa tunashuhudia si saba si ngapi. Lakini this time tumeona ubora wa wachezaji wao, ubora wa mwalimu, mbinu zilizoweka kiwanjani, ingawa zilikuwa zinajilinda jilinda hivi, lakini tumeshukuru kwamba mwisho wa siku sisi kwa ubora wetu na tulikuwa bora kwa dakika 90 tumepata matokeo ya ushindi.
Ubora huu ambao tunaushuhudia kwa JKT Queens tutarajie pia kwa JKT Tanzania
Ya JKT Tanzania imekuwa nikisema siku zote kwamba sio timu ambayo inataka kikombe msimu huu. Sisi tunaishi kwa uhalisia. Hatugombei kikombe. JKT Queens tunataka kikombe. Tofauti.
cha ligi kuu ambacho kinashikiliwa na
JKT Queens tunataka kikombe. Anayeshikilia kikombe anatujua sisi vizuri, anatufahamu vizuri.
Simba Queens.
Wanatujua. Yanga wana taarifa yetu wanao. JKT Queens tunataka kikombe. Tunataka kurudisha vikombe vyetu. JKT Tanzania hatutaki kikombe, sisi tunajenga timu. Kwa itafika hatua ukiniuliza nitakwambia sasa kuna kitu tunataka. This time timu iliyotoka kucheza playoff msimu uliopita leo inataka kikombe. Tutadanganya watu. Tutatengeneza timu ya kishindani ambayo watu watajua kwamba wakicheza na JKT wanacheza timu ngumu. Sawa? Tunaenda kidogo kidogo. Jana tumeteleza, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ndio tujalie, tuseme alhamdulillah tutafika tunakokutaka. Ila JKT Queens tunataka kikombe tu, hatutaki kitu kingine.
Kwa JKT Tanzania tuipe misimu mingapi kuiona kwenye ile top performance?
Niulize tu msimu ujao, wala usipate tabu. Next season.
Huu tuache.
Ya huu tuacheni tu, sisi tutengeneze timu yetu na nini na nini, lakini next season from the word go nitakwambia bana, leo mwaka huu kuna kitu tunataka.
Nikupeleke pale kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Kuna ukarabati unaendelea pale. Ule ni kwa sababu tu ya majukwaa haya kuwepo au nini ambacho kinaendelea pale kwenye uwanja wa Isamuhyo?
No, sisi tutengeneza kiwanja chetu kulinganisha na requirements za club licensing ya TFF. Lakini tukapata na maelezo mengine kwamba kiwanja chetu kinaweza kikawa katika viwanja ambavyo vitachezewa CECAFA ya under 20, baadaye tukaambiwa hakimo, lakini tuliona kwenye ratiba wakikipanga. Sasa wao ndio wenyewe wanaamua. Sisi wala hatukuwa tena hayo matarajio. Lakini tumeambiwa mambo ya chani, sisi tunapokea tu. Tumeambiwa pia mambo ya AFCON kwamba kitakuwa viwanja ambavyo vitafanywa mazoezi. Sisi tunashukuru kuwa considered. Kiwanja kile msimu uliopita watu walikuwa wanasema shamba la mpunga, wanasema hiki, wanasema hiki. This time watu wanaona kwamba kumbe kinaweza kikacheza na mashindano makubwa. Kwa hiyo sisi kwetu ni progress. Tunajishukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipongeza kwa hilo. Tunataka kuweka majukwaa, tumeanza kuweka majukwaa. Kumebakia upande wa kaskazini na kusini nyuma ya magoli. Baada ya kuweka hayo majukwaa, kitakachofuata ni kuweka viti na tunataka wakae watu 20,000. Jukwaa kubwa tumeshamaliza. Kwa hiyo kinachofuata ni hicho, tunatengeneza. Baada ya hapo, kama kweli kitatumika kwenye mazoezi, watakuwa kuja kututengeneza kwa ajili ya mazoezi, watatutengenezea pitch, then tutakuwa tumefaidika.
Nikuvue kofia ya CEO, mtendaji mkuu ndani ya JKT Tanzania, lakini pia JKT Queens, nikupeleke kwenye kofia ya uchambuzi sasa. Hapa hapa kwenye uwanja huu ambao imechezwa fainali leo hii, tulishuhudia mchezo wa ligi kuu Simba dhidi ya Coastal Union, ilimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Wapo wale ambao wanailaumu Simba kwa kuruhusu mabao ambayo wamepata sare, lakini wapo ambao wanaipongeza Coastal Union. Wewe unasimama upande upi?
Kwanza sikuwepo kwenye mechi, niwe mkweli. Jana mimi nilisafiri, nimesafiri asubuhi nikaenda Mbeya.
Lakini uliitazama.
Nikaenda kuangalia timu yangu ikifungwa. Baada ya mechi nikarudi kusafiri tena, nikarudi Dar es Salaam. Logically tu kwa hicho ulichosema kwamba watu wanailaumu Simba, wengine wanailaumu Coast. Hii ni ligi kuu. Sawa? Coast wanacheza ligi daraja ngapi? La sita. Sasa wanacheza ligi kuu. Ni timu ya ligi kuu. Sisi tumefungwa na Ken Gold ambao hawajawahi kushinda katika michezo yao. Wameanza kutufunga sisi. Sisi tumecheza na Coast tumewafunga. Lakini Coast wanacheza na Simba wametoka sare. Ndio mpira unavyotaka. Nachoshukuru mimi kwamba tuna mpira ambao unatoa matokeo sahihi. Hakuna mpira ambao unataka timu moja iwe inafunga tu inafunga zingine au timu mbili zinafunga zingine zinashindana hizo kwa hizo tu. Sasa mpira wa wapi? Mimi nashangaa wa Tanzania eti timu ikiweka upinzani mtu anaanza kulalamika, oh, mbona mfungi goli 5? Mbona mfungi? Si ndio timu zina improve? Mkifunga goli 5 sasa itakuwa mpira gani? Kwamba timu mbili zinafunga huku 5 huku 6, huku 5 huku 6. What's that? Kwa hiyo itakuwa ligi ya wapi? Mnasema nyinyi ligi hii ni namba 5 sio 6 kwa ubora. Ubora ndio huo sasa. Timu inaidindia timu nyingine, timu ndogo inaisimamisha timu kubwa, timu kubwa ikienda kwa timu ndogo inahofia. Ndio huo ubora mnaotaka, ndio mnaitwa namba 5 namba 6. Sasa iweje tena eti ikitokea sare Coast na Simba waanze kulaumika Simba kwamba wasui nini? Oh, Coast, come on. Mpira huko hivyo.
Yaani kwamba ukikutana na timu na kudindia wewe kubali.
Ndio mpira. Sasa wewe umewakodi watu. Kila siku ukifika unawafunga tu. Nimeshangaa hata watu walikuwa wanasema eti Yanga wanashinda magoli machache. So what? Kwa hiyo Yanga wao wameandikiwa na nani kwamba wakifika wanafunga goli 5 5 au 6? Ni kwamba tu kwa sababu nchi ina watu wengi, akili zao ziko sawa sawa. Na watu wengi wameingia kwenye mpira. Sio? Wanaona, yani unajua kuna vitu unaviona kwenye mpira and you ask yourself, huyu katokea wapi? Unaona eh? Huyu anajua mpira. Lakini mpira haukuna guarantee ya timu fulani kuzifunga timu zingine au timu moja kufunga goli 7-7. Hakuna. Otherwise basi huo mpira utakuwa kuna kupanga matokeo. Kwamba wewe utashinda tu, tena utashinda kwa goli 8-8. Basi mtakuwa mnapanga matokeo. Lakini when football is seriously played bila kupanga matokeo, hayo tunayaona kiwanjani ndio matokeo halisi ya mpira.
Sio kama wanagusanisha na ile joto joto kuelekea dabi Oktoba 19.
Shauri yao wenyewe, lakini watu wanakwenda kwenye dabi huko, tunaziona dabi nyingi kubwa kuliko ni ya kwetu. Watu wanatoka kufungwa wanaenda kwenye dabi anashinda. Hakuna sababu yote. Kwa hiyo dabi ndio iseme wewe unaona shinda tu. Kuna ujinga ambao tunao ambao pia nyinyi hamtaki kuwaambia watu kweli. Tuna kaujinga fulani hivi ambako sio sawa sawa.
Nikushukuru jamani.
Asante.